Naam, ni kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe inaendelea mahakamani. Jaji anaingia, kesi inasomwa tena. Mafaili yanapelekwa kwa jaji. Jaji, kabla hatuja break kwa muda mfupi, niliwahoji washtakiwa lakini sikuwa nimemhoji mshtakiwa wa nne. Na mhoji sasa wa nne, faili, kauli yako ni nini? Mshtakiwa wa nne anajibu, ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe anajibu, tuendelee mheshimiwa jaji. Jaji anajibu sawa. Sasa na mimi nimepata nafasi ya kutafakari. Nilianza kwenye hoja iliyoibuliwa na wakili wa serikali, nami aliyeitoa kumbukumbu za mahakama zinaonyesha Kibatala alisema kwa niaba ya mawakili wote na kwa niaba ya washtakiwa wote siku hiyo ya tarehe 15 ya mwezi wa 9 2020. Uwakilishi ilikuwa kwa mawakili wote na kwa niaba ya washtakiwa wote. Hivyo utenganisho inaanza leo. Ni maamuzi yangu kuwa mahojiano yaliyofanywa na wakili Kibatala na wakili Mtoseba kwa niaba ya mawakili wote na washtakiwa wote. Hivyo basi sioni sababu ya kumuita tena shahidi wa kwanza. Jaji anaendelea, hivyo naagiza kuendelea na shahidi wa pili aitwe sasa tuweze kuendelea. Katika mwenendo wa mahakama nimeondoa kuwa Kibatala ni kwa mshtakiwa wa nne kwa siku ya tarehe 15. Kibatala aliwakilisha washtakiwa wote kwa niaba ya mawakili wote. Jaji anamuita shahidi. Shahidi anaingia mahakamani lakini baadaye anajikwaa. Jaji anampa pole sana shahidi. Shahidi anajitambulisha, naitwa Inspector Mahita. Jaji, we ni dini gani? Shahidi anajibu ni Muislamu. Jaji anamuuliza, unaweza kuapa? Shahidi anajibu ndiyo, naweza kuapa. Shahidi anaanza kwa kuapa. Maneno anayotamka shahidi katika kiapo chake anasema, walai wabillahi nathibitisha. Jaji anaendelea, upande wa jamhuri nani atamhoji shahidi? Wakili wa serikali anasimama. Shahidi, ieleze mahakama wewe ni mkazi wa wapi? Shahidi anajibu mkazi wa Morogoro. Wakili wa serikali, unafanya kazi gani? Shahidi anajibu polisi. Wakili wa serikali anamuuliza, kabla ya mwaka 2021 leo ulikuwa wapi? Shahidi anajibu nilikuwa msaidizi ofisi ya upelelezi Arusha. Wakili wa serikali anamuuliza, kabla ya 2021 leo ulikuwa wapi? Shahidi anajibu nilikuwa msaidizi ofisi ya upelelezi Arusha. Wakili wa serikali, umeanza lini kazi ya upolisi? Shahidi anajibu nimeanza 2010. Wakili wa serikali anauliza, katika idara ya upelelezi huko polisi upo tangu lini? Shahidi anajibu takribani miaka 8. Wakili wa serikali anaendelea kwa kuuliza, ukiwa msaidizi wa upelelezi majukumu yako ni yapi? Shahidi anajibu upelelezi wa makosa ya jinai, ukamataji wa watuhumiwa, kusimamia askari ambao wapo chini yangu, kupokea maelezo ya viongozi wangu, kufanya upekuzi, kufanya eskoti za watuhumiwa. Lengo la msingi kuzuia na kupambana na uhalifu. Wakili wa serikali anaendelea, nitakuuliza mnamo tarehe 4 mwezi wa 8 2020, tarehe hiyo ulikuwa wapi? Shahidi anajibu nilikuwa kituoni natekeleza majukumu yangu kama ilivyo kawaida. Wakili wa serikali, kituo gani? Shahidi anajibu kituo cha kati. Wakili wa serikali anaendelea, ieleze mahakama tarehe 4 mwezi wa 8 2020 jioni ilikuwaje? Shahidi anajibu siku hiyo nilipigiwa simu na afande wangu ICP Ramadhani Kingai. Wakili wa serikali, eleza alikupigia simu akisemaje? Shahidi, aliniambia niende ofisini kwake. Wakili wa serikali, eleza ulivyotekeleza. Shahidi, nilifika ofisini kwake. Wakili wa serikali, alikupa maelezo gani? Shahidi, kuna kazi na askari nitaondoka nao, kuna kazi na swala la kufuatilia. Wakili wa serikali, kitu gani kingine alikuelekeza? Shahidi, aliniambia niandae askari wengine. Shahidi, nikamwandaa afande Goodluck na wengine. Shahidi, Tulianza safari tukiwa na dereva wake Constable Aziz. Wakili wa serikali: Mlisimama wapi? Shahidi: Kituo cha polisi Arumeru. Kituo cha polisi Arumeru, wilaya ya Usa River. Wakili wa serikali: Mkaelekea wapi? Shahidi: Tulikuwa tunaelekea Kilimanjaro, tukasimama kituo cha Usa River, wilaya ya Arumeru. Jaji anaingilia kwa kusema, mwanzo umeongea tofauti, umejichanganya. Wakili wa serikali anasema, hebu rudia vizuri. Shahidi: Kituo cha Usa River. Wakili wa serikali: Eleza kituo cha polisi Usa River kilitokea nini? Shahidi anajibu, tulishuka wote tukiwa na afande Kingai tukapata briefing ya kazi. Wakili wa serikali: Briefing uliopewa ilikuwa inahusu kazi gani? Shahidi: Briefing niliyopewa ni kwamba kuna kikundi kinapanga kufanya matukio ya kigaidi maeneo mbalimbali nchini ikiwemo Arusha, Kilimanjaro, Dar es Salaam na Mwanza. Na pia kikundi hicho kilikuwa na nia ya kumzuru aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Ole Sabaya. Wakili wa serikali anaendelea, sasa mkafanyaje? Shahidi anajibu, tuliambiwa kwa kuwa ni mpango twende tukawakamate tuwazuie kabla kazi yao haijafanyika. Wakili wa serikali: Mkafanyaje? Shahidi: Kwa kuwa kikundi hicho kilikuwa mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi mjini kwenda kuwakamata. Wakili wa serikali: Mliandaa briefing, kitu gani kiliendelea? Shahidi: Tuliendelea na safari, tulifika majira ya saa 2 usiku, tukaendelea na upelelezi kwa ajili ya kuwakamata watuhumiwa. Wakili wa serikali: Mliendelea na upelelezi mpaka muda gani? Shahidi anajibu, ilipofika majira ya saa 6 tukiwa tumewakosa ikabidi tu break. Wakili wa serikali: Ieleze mahakama sasa tarehe 5 ya mwezi wa 8 2020 mlifanya nini? Shahidi anajibu, ilikuwa muda wa asubuhi, tuliendelea kusubiri taarifa ambazo afande alikuwa akizipokea, na ilipofika saa 6 akaniambia kuwa watuhumiwa tuliokuwa tunawatafuta wameonekana maeneo ya Lao Moshi. Wakili wa serikali: Lao ipo maeneo gani? Shahidi anajibu, kama unaelekea Key Hotel. Wakili wa serikali: Ifahamishe mahakama hatua mlizochukua ni zipi? Shahidi anajibu, kwanza tuliuliza afande hao tunaoenda kuwakamata muonekano wao ukoje? Afande akasema mmoja alikuwa amevaa shati, mmoja alikuwa amevaa kama kitenge na mtuhumiwa watatu alikuwa amevaa jezi ya mpira. Wakili wa serikali: Watu mliotakiwa kuwakamata ni wangapi? Shahidi anajibu, watatu kwa mujibu wa afande. Wakili wa serikali: Na baada ya hapo? Shahidi anajibu, tulifika maeneo ambayo walikuwepo tukiwa na gari yetu yenye tinted, tukadrop section ya kwanza ambapo aliongoza afande Kingai. Section ya pili nilidrop mimi na afande Francis na gari. Timu ya kwanza ilikuwa inaelekea kwa watuhumiwa. Watuhumiwa walikuwa wameiona. Watuhumiwa wawili walianza kutoka wakielekea nilipo mimi. Wakili wa serikali: Eleza uliwatambuaje? Shahidi: Section ya kwanza ya afande Kingai ilivyotoka iliwafanya watake kukimbia, ilibidi kuwasimamisha kutaka kujiridhisha. Wakili wa serikali: Ifahamishe mahakama kwa namna gani uliwasimamisha? Shahidi: Niliwasimamisha kwa sauti kali, simama hapo chini ya ulinzi. Wakili wa serikali: Baada ya response yako hiyo ulifanya nini? Shahidi anajibu, walisimama wakaamuliwa kuweka mikono juu wakatii. Wakili wa serikali: Kitu gani kilifuata? Shahidi anajibu, nilijitambulisha, naitwa Inspector Mahita, natokea Central Arusha na nafanya kazi kwenye kikosi maalum. Wakili wa serikali: Baada ya kujitambulisha, shahidi anajibu, niliwaonya wakiwa wawili kuwa watuhumiwa kula njama za kutenda matendo ya ugaidi.